Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mwantumu Mahiza amemuagiza mkuu wa wilaya ya Tanga Abdullah Lutavi kusimamia malipo ya vibarua wa bandari ili waweze kulipwa sawa na maagizo ya serikali. Mahiza ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya kutembelea bandari ya Tanga ili kujionea utendaji kazi unavyofanywa na wafanyakazi bandarini hapo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Tanga Mwantumu Mahiza katika bandari ya Tanga, lengo likiwa ni kujionea utendaji kazi wa wafanyakazi, lakini kubwa zaidi analokutana nalo ni malipo duni ya vibarua.
Kuna wanawake, kuna wanaume, alafu tuna vibarua. Sasa mimi nilikuwa nataka kusemea hawa vibarua. Mkuu wa mkoa wa vibarua wanatusaidia sana katika utendaji wetu wa kazi na mafanikio mengi sana tunapata kwa hawa vibarua. Lakini malipo ya vibarua, mkuu wa mkoa, sijui kama ulizungumza na kaimu mkuu wa bandari ya uongozi, lakini malipo yao ni madogo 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 sana. Asante.
Tekla Malombe ni afisa rasilimali watu wa mamlaka ya bandari ya mkoa wa Tanga. Hapa anatoa ufafanuzi wa namna malipo ya vibarua yanavyofanyika.
Kwa mkoa, swala la vibarua, mamlaka ya bandari kama mamlaka haiajiri vibarua moja kwa moja. Inatangaza tenda, wale wazabuni wana compete. Kwa hiyo taratibu za tenda zinazingatiwa, hatimaye zinapatikana kampuni za kufanya kazi. Na katika tenda hizo kila mzabuni anasema nataka nilipwe kitu hiki, nilipwe hiki, nilipwe hiki, ndio nitaweza kuwalipa wafanyakazi.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Mwantumu Mahiza amemwagiza mkuu wa wilaya ya Tanga Abdullah Lutavi kufuatilia haki za wafanyakazi hao.
Malipo ya wafanyakazi vibarua bandarini yanajulikana, awalipe hivyo, na hii nitafuatilia. Mkuu wa wilaya fuatilia. Kwa hiyo bandari hii kuna vitu ambavyo nimeona kwa kweli vimepiga hatua. Hata mawinchi yale ya kizamani nimeyaona yameegeshwa pembeni, si ndio bwana? Kwa hiyo kwa kweli kuna hatua kubwa imepigwa. Isipokuwa niseme ni karne ya 21, ina mambo mengi ya kiteknolojia. Kwa hiyo na sisi lazima twende kwa kufuata wakati tulionao.
Henry Arika ni kaimu meneja wa mamlaka ya bandari mkoa wa Tanga, yeye akawa na haya ya kusema.
Katika mazingira magumu. Lakini pamoja na hayo wameendelea kufanya kazi na bandari ya Tanga ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa hasara. Kuanzia mwaka jana imeanza kufanya kazi kwa faida, na hata mwaka huu tunategemea kuendelea kufanya kazi kwa faida.
Aidha, Mahiza amesisitiza swala la utoaji chakula kwa wafanyakazi badala ya fedha ili kuboresha afya za wafanyakazi na kuongeza morali ya kazi.
Honorable Tegemea.
Hapa kazi tu, na sisi wenyewe tuchangamke.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.